Naam, bwana, kama kuna story ama taarifa ambayo washabiki, wapenzi ama wanachama wa klabu ya Yanga wangependa kuisikia ni ile taarifa ambayo inasema kwamba klabu ya Yanga inakwenda kukamata ama kupata saini ya winga mpya, winga ambaye atakuwa na mfululizo wa kucheza kunako kwenye kikosi cha Yanga. Tukubali tu ya kwamba klabu ya Yanga mpaka sasa ina winga wawili, wa kwanza ni Tuisila Kisinda, wa pili ni BENARD MORRISON, japo mara chache kuna kuaga na Jezi Morocco. Uwezo wa Tuisila Kisinda bila shaka hakuna mtu ambaye anaupinga, mmoja wa wachezaji ambao anasifika kwa mbio kwelikweli, na huyu ni mchezaji ambaye anakuja kuongeza kasi mbele kule mara baada kwenye klabu ya Yanga anapokuwa imepooza, pindi anapokuwa ameingia Tuisila Kisinda, mara nyingi mpira unakuwa unabadilika, unakuwa na mpira wa spidi, na uwezo wa BENARD MORRISON amekuwa ni mchezaji ambaye akiamua kucheza anacheza kwelikweli, lakini kwa siku za hivi karibuni amekuwa ni mchezaji ambaye anakuwa na vipindi vichache vya kucheza. Tufahamu tu ya kwamba kwa kipindi kirefu BENARD MORRISON hakuweza kutoa huduma yoyote kwenye klabu ya Yanga, na hii imetokana na majeruhi, kwa maana kwamba BENARD MORRISON ni mchezaji ambaye anapoamua kucheza anacheza, lakini si mchezaji wa kuwa anategemewa kwa kila mechi. Mechi hii anaweza kawepo, mechi ijayo asiwepo, kufikia hatua mpaka klabu ya Yanga kuweza kumiss huduma ya Super Ben ama BENARD MORRISON. Na taarifa ambazo zimeweza kutufikia tukiwa kama Nyundo TV inasema kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umeshaanza mchakato mapema wa kutafuta wabadala wa mawinga hawa wawili wa kimataifa wa klabu hiyo ya Yanga. Wa kwanza ni Tuisila Kisinda na wa pili ni BENARD MORRISON Super Ben, ambapo wameshaanza ama taa nyekundu imeshaanza kuwawashia kwa msimu huu kumalizika muda wowote mara baada ya msimu kumalizika, BENARD MORRISON na Tuisila Kisinda huenda wasiwepo tena kwenye klabu ya Yanga. Na katika kuhakikisha wanapata kilicho bora zaidi, klabu ya Yanga wamevutiwa zaidi na mawinga wa kimataifa wa Mali na klabu ya Real Bamako. Hapa namzungumzia Cheick Diakite mwenye umri wa miaka 18 pekee ambaye amewasumbua sana kwenye mchezo wao wa kwanza ambao ulimalizika kwa matokeo ya sare goli 1-1. Tufahamu tu ya kwamba mara baada ya klabu ya Yanga kwenda kule kucheza mchezo wake wa kwanza na klabu ya Real Bamako, winga huyu wa kimataifa Cheick Diakite, winga kweli kweli, klabu ya Yanga wameweza kuvutiwa na mara baada ya mchezo wa pili kuchezwa pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Diakite alikuwasha kweli kweli kufika hatua mpaka mabosi wa klabu ya Yanga wakasema huyu kijana lazima aje Jangwani. Na katika kuhakikisha hilo, klabu ya Yanga wameshaanza kabisa mazungumzo na huyo mchezaji Diakite. Naweza nikasema kwamba tayari uongozi wa Yanga umeshaanza mazungumzo ya awali wa kinda huyo, ikiwemo kuulizia mkataba wake na Real Bamako kwamba lini unaisha, na zaidi wanataka kujiridhisha kiwango chake mara baada ya michezo inayofuata. Lakini kwa michezo hii miwili tayari wameshahakikisha kwamba huyu mchezaji anafaa kuja kuchezea kwenye klabu ya Yanga. Yanga wanataka kufanya hivyo mapema kama ilivyokuwa kwa Stephane Aziz Ki ambayo walimkamata wakati Aziz Ki ligi ikiwa inaendelea. Bwana, hiyo ndo taarifa ambayo tumezamilia tukuletee mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV ya kwamba klabu ya Yanga tayari wameshaanza michakato wa kuweza kupata winga mpya kutokea kule kwenye klabu ya Real Bamako nchini Mali, Cheick Diakite, huku wakiwa wameshaanza kuwawashia taa nyekundu BENARD MORRISON na Tuisila Kisinda. Mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, yapi maoni yako kuhusiana na winga huyo wa nchini Mali kuja kuchezea kwenye klabu ya Yanga? Unahisi Yanga inaweza kafaidika na chochote mara baada ya kuweza kumpata winga huyu? Hebu tuambie kwenye comment hapo, angusha comment yako kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza, na kama kihitajika tuijibu comment yako, bila shaka tutaijibu. Na mwisho kabisa nikukumbushe, ili kupata taarifa kamili, taarifa nzuri mara tu zinapokuwa zimetokea, Nyundo TV ndio sehemu sahihi. Kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usiache kusubscribe. Thanks for watching.